Hatua ya hivi karibuni kuchukuliwa na viongozi kutoka eneo la Meru ni kuwasilisha malalamishi yao kwenye ubalozi wa Uingereza hapa nchini Kenya, huku mjadala kuhusu mmea wa miraa ukiendelea kuchacha. Kero lao kubwa ni hatua ya hivi karibuni ya serikali ya Uingereza kutangaza kuwa itapiga marufuku uuzwaji wa mmea huo nchini humo, hiyo ikiwa ni mojawapo wa soko kubwa ya zao hilo.
We are ready to take a delegation to Europe, to take a delegation to UK when they start debating the bill there. We are also prepared to challenge the minister's decision in court in UK, because we cannot allow millions of Kenyans, thousands of the Meru community to be thrown into poverty through a decision which was not even properly researched.
Kwenye taarifa, ubalozi wa Uingereza umesema utawasilisha malalamishi ya viongozi hao. Vilevile, taarifa hiyo inafafanua kuwa kuna ushahidi kuonyesha walanguzi wanatumia Uingereza kama njia ya kupitisha miraa ikipelekwa nchini Uholanzi ambako mmea huo tayari umepigwa marufuku.
If other people are enjoying their beer in the UK, let the people who also enjoy their miraa enjoy their miraa. Because, I mean, miraa is not as harmful as beer. In the Netherlands, they allow bangi cafes to flourish in the Netherlands. I don't think we would allow bangi here. We don't. Because we think bangi is harmful and there is evidence. So if you can tolerate bangi in the Netherlands, why can't you tolerate miraa?
Hapa nchini mjadala umekuwa mkali, huku shirika la kitaifa linaloshughulikia masuala ya madawa ya kulevya NACADA likisema kuna umuhimu wa kuwepo kwa sheria zitakazothibiti matumizi ya mmea huo. Kumekuwa na mjadala mkali kuhusu miraa. Huu mmea ni dawa ya kulevya, si dawa ya kulevya?
Miraa imetumika na imetumiwa na watu ulimwenguni mzima kwa miaka elfu na kwa elfu. Yetu kwa maoni ni kwamba utumizi wa miraa kwa ile njia ambayo haina kipimo inadhuru binadamu. Kwa hivyo yule ambaye anaweza, ameamua na ni mtu mzima mwenye akili timamu na amejichagulia yeye mwenyewe kutumia hiyo miraa, basi anaweza kuendelea nayo.
Iwapo Uingereza itapiga marufuku zao hilo, itajiunga na mataifa mengine ya Muungano wa Ulaya pamoja na Kanada na Marekani. Ann Mawathe, Citizen Nipashe.